Mtazamaji wa Jamvi Online TV, karibu sana, ikiwa ni evening crew nzuri kabisa, na pengine tupo kwa ajili ya kuweka vitu sawa kwa zile habari ambazo zimeweza kutokea kutwa nzima au zile ambazo zimeweza kuwa na matokeo mbalimbali ambayo tunahitaji na sisi kukufikishia popote pale ulipo. Mimi naitwa Kivumbi, niko na wenzangu Zulea Isa pamoja na Bibie Lulu Ringo ambaye tupo pamoja hapa kwa evening crew tam kabisa, na tunashukuru sana wale wote ambao mnaendelea kusubscribe channel TV yetu. Mambo ni mazuri kweli kweli. Zuu, habari za jioni jamani.
Naam. Kwa kweli nzuri, tunamshukuru Mungu.
Swalama salmin.
Tuko vizuri, sio?
Mko vizuri? Mko bie?
Bie bie.
Kabisa.
Okay. Evening crew tayari tuko hewani hivi sasa, na moja kwa moja ni kukaribishe Zulea kwa ajili ya kuweza kutupatia kile ambacho unastahili kutupa.
Aha, kama ilivyo ada bwana, watazamaji wa Jamvi Online TV tumejipanga vizuri kweli kweli kuhakikisha tunawaletea zile taarifa zote ambazo zimetokea katika kutwa nzima ya leo, kwa maana ya asubuhi mpaka saa hii hapa jioni.
Naam. Saa hii hapa.
Kama ulivyoambiwa hapo, naitwa Zuhura Isa na moja kwa moja bila kupoteza wakati, Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam DIT inaandaa mtaala wa kufundisha kozi ya diploma ya science na teknolojia ya chakula, yani Ordinary Diploma in Food Science and Technology.
Okay. Ni kitu kizuri.
Unajua kuna kama ushawahi kununua kitu labda juice labda nini, ukinywa unasikia chungu. Sasa unajiuliza hiyo uchungu ndo ladha au ndo nini au chakula?
Umetokea wapi?
Kwa hiyo wanaandaa hii kwa ajili ya kuwapa wahitimu kozi hiyo ujuzi wa kuzalisha bidhaa mbalimbali zitokanazo na mazao, yani value chain addition. Sawa eh? Ambapo mkuu wa idara ya science na teknolojia ya maabara Dr. Florence Mamboya anasema kozi hiyo inatolewa kwenye taasisi na imefika muda wa kuifanyia maboresho ili iendane na wakati na pia iweze kusaidia wataalamu watakaotoa mchango mkubwa wa kuendeleza sekta ya viwanda vya kuzalisha bidhaa mbalimbali vya chakula, vinywaji na vingine vitokanazo na mazao.
Okay.
Kwa hiyo taarifa nzuri kwa nyinyi wapenda penda kula kama mimi hapa jamani.
Kivumbi.
Tuna mpango wa kuwa mabonge, eh? Eti mtazamaji
Kuna watu wamesakafia hata wale vipi hawanenepi.
Mpango mkakati wa kuwa hawanenepi, wananepa ndani kwa ndani.
kama wewe
Ila kula tunakula wembamba sisi, hatari sana.
sasa basi, habari nzuri kwa wale wengine ambao wanataka kuwa vibonge kama Katoto Zuu hapa.
Kibonge wewe.
Hivi jamani, wale
Mimi kibonge.
Huyu si minyama ndani kwa ndani.
wenye vitambi mule ndani wao wanajaza nini?
Mifuko ile. Oh, ile mifuko.
Viroba vya
Lakini nikasema Lulu, sijasema mimi.
Hujasema wewe. Haya.
Mtazamaji, taarifa nyingine ambayo tunakusogezea hapa kwa uzuri katika Evening Crew, nataka niseme morning.
Si umezoea?
Evening Crew, ni kwamba bwana Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani Mhandisi Hamadi Masauni amewataka wabunge kushirikiana na wadau mbalimbali katika maeneo yao kwa lengo la kuhakikisha wanachangia upatikanaji wa CCTV camera zitakazofungwa katika vituo vya polisi nchini ili kuepusha malalamiko ya wananchi. Unajua kuna zile, oh, mimi nimeleta kesi hapa, faili langu silioni, sijui imekwaje. So unajua kuna wale vibaka wengine wanajua faili fulani inakaa pale. Kwa hiyo leo Lulu tunapanga mpango, tunaenda kuiba faili letu.
Okay.
Okay.
Hivi mnanielewa?
Tunakuelewa.
Mbona kama mnanikodolea macho?
Wewe tunakuelewa ndo maeneo yako hayo.
Tunakuelewa, ndo maeneo yako.
Yaani wewe wewe ni afisa habari wa hilo eneo. Nini wewe tulia.
Hawezi kuwa afisa habari bwana.
Sasa iko cheo jamani.
Afisa
Hicho cheo
Subiri
habari huyo.
kikubwa sana.
kwanza, iko cheo mimi nimepata lini?
Afisa habari unajua watu gani? Afisa habari wa wale wahalifu wanaofanya tukio.
Ako.
Maana Kivumbi ndo kusema yani.
Jamani, jamani, jamani. Subiri kwanza, ila hapo mmeninukuu vizuri vibaya.
Yeye ndo kusema. Imeisha.
Imeisha hiyo.
Taarifa nyingine, taarifa nyingine jamani, taarifa nyingine.
Tumalize hivyo.
Jamani, jamani. Haya, mtazamaji, tunaendelea. Katibu mkuu wa CCM Tanzania Dr. Bashiru Ali amesema wanajitahidi kupata mgombea bora atakayemrithi Dr. Ali Mohamed Shein. Japo ni vigumu sana kumpata mgombea wa CCM kwa upande wa Zanzibar aliye bora kuliko Rais Shein anayemaliza muda wake.
Okay.
Okay.
Hii nalo neno unajua.
Hilo neno.
Sasa mtu kama Kivumbi hapa, wewe tutafute mtu kama Kivumbi anayefanya na sifa za Kivumbi, utampata?
Hapa kwenye kipindi cha Evening
Hapa.
Acha hivi ni kuu.
Crew kwanza hatutaki.
Kwanza bosi mchange atafute mfanyakazi kama Kivumbi, atampata?
Hatutaki sisi wenyewe kipindi chetu.
Afu siku hizi jamani, siku hizi hamna wafanyakazi, kuna watendakazi.
Ah we.
Ila
Wewe, mimi mtenda kazi. Mimi sio mfanya kazi.
Haya, malizia hapo Zuu.
Aya, kwa haraka haraka hapa taarifa nyingine bila kupoteza wakati ni kwamba mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Dar es Salaam nchini hapa Tanzania imeelekeza upande wa mashtaka katika kesi ya uhujumu uchumi inayomkabili ofisa program kutoka kituo cha sheria na haki za binadamu
Hivyo hivyo tumekuelewa.
LHRC Tito Magoti mwenye miaka 26 na mtaalamu wa TEHAMA Theodore Giani mwenye miaka 36, sawa, huyu 26 huyu 36, kukamilisha upelelezi wa shauri hilo kwa maeneo yaliyobaki ili kesi hiyo iweze kuendelea.
Okay.
Mmeelewa kesi inahusu nini?
Hebu hapo chini wanaendelea kusemaje?
Ehe, hapa chini sasa, yani kwa taarifa inavyoeleza.
Kwa taarifa zilizopo.
Maana naona ushakodoa macho.
Tuelewe.
Ni kwamba Tito Magoti wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC na Theodore Giani wanakabiliwa na mashtaka matatu likiwamo la utakatishaji fedha kiasi cha shilingi milioni 17.
Bwana.
Imagine. Milioni 17 katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Dar es Salaam, na upelelezi wa kesi hiyo bado, yani mpaka hivi ninavyoongea haujakamilika.
Milioni 17. Haujakamilika.
Mtazamaji, bado haujakamilika upelelezi huu.
Yakamilika huo upelelezi huo.
Ehe.
Milioni 17 ule buku tu hapa shida.
17.
Milioni 17 we.
Tulia.
Milioni 17.
Umewahi kuiona?
Milioni 17 nyingi.
Acha. Jamani huyu.
Milioni 17.
Haya, mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Dar es Salaam nchini Tanzania imesema kiasi cha shilingi milioni 17 katika mahakama hiyo, na agizo limetolewa leo Jumatano hii Februari 5, 2020 na hakimu mkazi mkuu wa mahakama Janet Mtega baada ya upande wa mashtaka kuelezea mahakama hiyo kuwa upelelezi wa kesi hiyo bado haujakamilika.
Unaendelea. Unaendelea eh.
Ehe, na nukuu sasa, na nukuu
Okay. Okay.
Alichokisema.
alichosema. Mtazamaji hapa na nukuu ili uweze kupata kwa uzuri taarifa hii. Ni kwamba mahakama hii inaeleza upande wa jamhuri kukamilisha upelelezi katika maeneo yaliyobaki ili tarehe ijayo wawe na majibu wamefikia hatua gani, amesema hakimu Mtega, mwisho wa kunukuu.
Okay.
Ehe.
Kimataifa naona kumetaradadi.
Nako kumetaradadi ndio kutakuwa kwenyewe kwa sababu naamini kuna mambo mengi pia ambayo yameweza kutokea.
Upande wa kitaifa hapo ndo tumekamilisha hivyo.
Sasa bwana, kama wasemavyo wanasema kama wasemavyo Waswahili wanasema
Nani?
Kwenye Waswahili kuna wengine hatupo hapa.
Subiri kwanza.
wewe sio Mswahili.
Waswahili wanasemaje?
Oh, wewe kwa Uswahili haupo.
Si wasemaje?
Wanasema kikiliwa cha mwali na cha kungwi nacho kinaliwa.
Ndio leo tumesikia.
Amfahamu. Cha mwali kikiliwa na cha kungwi nacho kiliwe bwana.
Haya.
Sasa bwana, kama tu mwali walikula na kungwi nao wamekula.
Kuna nini?
Iko hivi. Serikali ya China inasema Watanzania 85 wanatarajiwa kunyongwa kwa kujihusisha na dawa za kulevya. Wanatarajiwa kunyongwa mjini Hong Kong kwa hatia ya kujihusisha na biashara ya dawa za kulevya. Aidha, Watanzania 265 wamekamatwa na tayari 130 wamehukumiwa.
Si.
Sawa eh? Kwa hiyo wajomba wanataka kunyonga Watanzania 85 ambao wamekutwa na upelelezi na maana kesi zimekamilika. Kwa hiyo kwa muda wowote kuanzia sasa watatumikia vifungo hivyo. Sijajua kama huwa inakaaje, labda huwa serikali itaenda kuomba kule itakuwaje, au kama umekutwa na hatia wanahukumu wenyewe.
Sheria ni msumeno inakata.
Inakata nyuma na mbele.
Jibu sahihi kabisa.
Sasa kwa habari hii, akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, kaimu kamishna jenerali wa mamlaka hiyo James Kaji anasema Watanzania hao walihukumiwa kwa sheria ya nchi hiyo ambayo mtu akipatikana na hatia katika makosa ya dawa za kulevya adhabu yake ni kunyongwa. Alisema pia Watanzania 265 walikamatwa nchini humo na kwa kosa hilo hilo na tayari 130 wameshahukumiwa. Na mnukuu anasema ni jambo la kusikitisha kwa kuwa vijana hawa wengi wao walichukuliwa hapa nchini na wafanyabiashara wakubwa kwa kisingizio cha kufanya kazi za ndani, lakini wengi wao wamekuwa wakitumiwa kwenye ukahaba na kusafirisha dawa hizi za kulevya, alisema kamishna. Haya, iko hivyo kama mmesikia vizuri kwamba
Kwamba walichukuliwa kwa ajili ya kufanya kazi za ndani, mwisho wa siku imegeuka.
na wapo wengi wanafanywa hivyo, vijana wengi sana wanafanywa hivyo.
Okay.
Sasa bwana, Kama unakumbuka kulikuwa kuna kesi Lesotho, waziri mkuu na mke wake walikuwa wanatuhumiwa kwamba wamefanya mauaji.
Ile ya kumuua mke ni mke wa kwanza sijui wa waziri.
Mke wa kwanza wa waziri huyo alifariki.
Aha.
Kwa hiyo kwa tuhuma ambazo zipo ni kwamba mume wake na mke mwenzie wanahusika. Sasa mke wa waziri mkuu wa Lesotho amekamatwa na anatarajiwa kushtakiwa kwa kuhusika na mauaji ya mke wa kwanza wa waziri huyo mwaka 2017. Maesaiah Thabane ambaye alitoroka nchini humo Januari 10 mwaka 2020 na mwaka 2020 kukimbilia Afrika ya Kusini, amerudi na kujisalimisha mwenyewe polisi. Sawa eh? Kwa hiyo iko hivyo. Ya mwisho kwa upande wangu kimataifa ni kwamba kabla ya tunafahamu kwamba Donald Trump
Nikajua kabla ya kicheko.
Donald Trump bwana amechaniwa hotuba yake na spika.
Mwanadada Nancy.
Dada ni mwanamama yule, ni mama.
Mwanadada si mwanamama yule. Yule Kitanzania tumuiteje yule konki au aliyechana yani tumuiteje konki au jemedari
Mama. Unajua kuchana hotuba ya rais
ya rais.
Ni jemedari huyo.
afu wewe ni speaker, unajua sio kitu cha masiala.
Yaani afu unajua sifa ya mwanamke ni kujiamini. Kwa hiyo yule alikuwa anajiamini. Hatari sana. Yaani kwamba hivyo.
Sasa inaelezwa kuwa yule speaker ametaja sababu za kuchana ile hotuba ya Mheshimiwa Rais Donald Trump kwamba awali inasemekana kwamba Rais Donald Trump hakupokea salamu za mkono wa Speaker Nancy na haijawa wazi kama alipuuza mkono ule au hakuuona.
Aha. Okay.
Yaani hivi afu au
Yaani alivyomupa, yani
Hakutoa kabisa.
hebu fanya
wakati anampa ile hotuba, let's say ndio hotuba hii. Nimekupa.
yaani hivyo.
Afu akageuka yule akawa amenyosha mkono.
Alafu pap nikageuka, yani sitaki kujua wewe unafanya nini huko nyuma.
Sawa eh? Sasa baada ya kuchana hotuba hiyo, Speaker Nancy anasema ilikuwa ni jambo la heshima kufanya ukizingatia mbadala wake.
Kilichotokea pale.
Yaani ilikuwa
Yaani kwamba kuchana kwake ndio ilikuwa ni heshima kwa, yani analipiza.
yani amelipiza kile kitu.
Yes, wewe hujanisalimia na iki ulichonipa.
Pia nalipa.
Kinachompata kungu na mwali kimpate hicho hicho, ndio ninachosema wenyewe hivyo. Kwa hiyo alivyochana vile mama yule unavyomuona vile ndio imekuwa hivyo hivyo somo.
Ndivyo hivyo.
Ila
Sasa njomba kama taamua ankimbize kimbize au aendeleze kumbakiza pale pale, mimi na wewe hatujui.
Ni
Lulu Lingo kwenye habari za michezo jioni ya leo.
basi mtazamaji wa Jamvi Online TV, kunako viwanjani ni kwamba leo viwanja vingi sana hapa nchini Tanzania vina rindima, ambako michezo mingi imeshakwisha kuanza kasoro mchezo mmoja tu ambao utachezwa saa 1 usiku kati ya Young African na Lipuli ya pale mkoani Iringa.
Okay.
Wanasumbuana sana hawa.
Mimi unajua timu yangu ya nyumbani hiyo, wana Paluengo.
Sasa ninachokihofia mimi ni kwamba wasije wakashusha mvua ile ya mawe wanayanga wakatembea juu ya mipira watu wakajinyonga.
Kamwene.
Hofu yangu iko hapo.
Tena. Haya.
Watu wasije wakajinyonga bwana. Lakini michezo ambayo imeshaanza kucheza, ishaanza kuchezwa ni Azam FC dhidi ya Tanzania Prison, Ruvu Shooting na Mtibwa, Kagera Sugar na Mwadui, Biashara United na Singida United, Mbeya City na KMC, Ndanda FC na Mbao, na mchezo wa Namungo na Alliance.
Okay. Okay.
Hawa wote wanaendelea kukimenya. Sijui Alliance leo watafukuta, maana mchezo uliopita alipigwa.
Amna mna jua mwenye shamba bwana.
Alitoka Mtwara pale akapigwa na Ndanda Kuchele. Akasogea jirani pale kwa ndugu zao wakina Ndanda hao, yuko na Namungo pale Lindi.
Okay.
Kwa hiyo usije ukashangaa ya jana ya juzi yakawa ya leo.
Dakika 90 zitaongea.
Japokuwa kuna kale kamsemo ka yo ya leo so ya.
Ya jana.
Jamani, tumezoea kwamba baada ya ushindi ni furaha. Jana tumeiona Simba ikiiburuza Polisi Tanzania pale magoli 2-1.
Ndio.
Japokuwa Polisi Tanzania walitangulia, lakini wakatoka half time walienda 1-0. Simba wakarudisha kipindi cha pili. John Bocco.
Najua nakoenda.
Vipi tena kwani mbona sijakuelewa?
Baada ya John Bocco kusawazisha, dakika mpira umeshaisha, zikaongezwa dakika 6, dakika 5. Ya 5 inakamilika, Ibrahim Ajibu Migomba, Ibra Kadabra akafanya
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwani vipi huyu?
mambo.
Ndio.
Sasa cha kushangaza ni kwamba amesikika shabiki mmoja wa Simba akilalamika.
Okay.
Huyu.
Anasemaje? Anasemaje?
Huyu shabiki, aha, unataka kumsikia?
Nataka tumsikie vizuri kwamba anasema
Kwa hapo vizuri msikie shabiki.
Ngoja nimuone, ngoja nimuone kwanza.
Na kesho pia tunaiangalia inakuwaje. Waso wewe mechi ilivyochezwa leo wewe umeridhika?
Shabiki wa Simba huyo.
Sasa sisi ndio maana nakwambia hivi, sisi hatujaridhika kwa sababu gani? Yaani leo hii plani ya leo tu tumeshashinda, tunashukuru Mungu basi alhamdulillah.
Eh?
Lakini hii mpira michezo ovyo bro. Mpira wewe unaweza kucheza klabu bingwa.
Ah.
Ucheze klabu bingwa hivyo.
Amevaa jezi ya
Eh?
Ya Simba.
Yaani ile Simba ambayo tulifunga goli 5, ambayo
Simba.
Hebu sikize.
tulifungwa goli 5, hii Simba hii kwenye klabu bingwa anafunga goli 20. Kwa staili hii klabu bingwa tukicheza hivi goli 20 sio 5. Zile 5 nyinyi tumecheza vizuri nyumbani, tumecheza vizuri ugenini tumefungwa. Lakini sasa kwa Simba hii kwa kocha na kesho pia.
Ah, mimi kwa kweli ya maneno haiwezekani, haiwezekani.
Jipe kipiatila chako.
Haiwezekani, haiwezekani.
Huyu ni shabiki wa Simba na amevaa jezi.
Kwamba yani kwamba kwa Simba hii ina maana wakienda kwenye klabu bingwa wanaweza wakafungwa goli 20.
Yaani wenyewe
20. Hey, imagine
Ah,
wanaiamini,
nyumbani.
jamani.
wenyewe wanaiamini yani wanasema Simba ile iliyopita iliyoshiriki klabu bingwa ile, achana na hii iliyopigwa na UD Songo, ile iliyomalizana na Al Ahly pale uwanja wa Mkapa ni bora
Sema ile.
Kuliko hii.
kuliko hii.
Unajua mimi ngoja nifafanue kitu kimoja kama ulikuwa ufahamu kidogo tu Lulu, kidogo tafadhali. Wanasema hakuna mtu mfupi duniani, nategemea tu nalinganishwa na nani au umesimama wapi.
Nani?
Aha.
Umenielewa sijui?
Unaweza kudumbukia kwenye shimo ukawa mfupi.
Kwa hiyo ile ule mstari ulivyochorwa watu walikuwa wanauangalia kutoka kwa kipa, sio kwa wachezaji wengine. Kwamba kusema sio amezidi, sio offside, sio nini. Watu tumechora kutoka kwa kipa, yani kutoka kwa kipa wa nani kwa huku.
Ona, tumeongelea masuala ya offside hapo unamuelewa kwani huyu?
Ah, sijasema offside.
Si tumeongelea masuala ya offside?
Ah, basi bwana tuendelee huko huko, tuendelee jamani. Lakini ile goli.
Kivumbi hapo kuna kitu hapo.
Huyu naye ni
Naye pia ni mhanga.
Hamna.
basi tukimaliza hapa Tanzania bwana, leo amezaliwa. Tunakumbuka juzi kameramani wetu, ni juzi ni jana, alikuwa anasherehekea siku yake ya kuzaliwa mwezi wa pili.
Kuzaliwa.
Basi habari njema ni kwamba kameramani wetu anashiriki au anashare birthday na Cristiano Ronaldo.
Jamani, happy birthday kidogo.
Ah.
Happy birthday
Leo
Nani huyo?
to
Santo
Santo ES Director
ES, Director ES.
ana
ES anashare birthday na Cristiano
birthday na
Maji
Ronaldo.
Cristiano Ronaldo.
yanakuhusu. Tushike hapo lakini maji.
Ay. Makofi na vigelegele.
Maji
Hiyo ndio inavyotakiwa.
baada ya hapo.
Director wetu sijui anatimiza miaka mingapi, lakini Cristiano anatimiza.
Kwa ufupi ule atakuwa atakuwa miaka kama tumkadirie.
Na ufupi ule minne. Minne, minne, mitano hivi.
Basi Cristiano leo ametimiza miaka 35. Lakini ambacho nataka niwajuze Watanzania ni kwamba Cristiano Ronaldo ambaye leo hii anatimiza miaka 35 alikuwa ni mtoto wa mtunza bustani za manispaa.
Okay.
Maisha yalikuwa magumu na Cristiano anakuambia hatosahau walivyolala chumba kimoja yeye, kaka na dada zake.
Dada zake. Da.
Waliofanikiwa siku zote huwaga wana hasa.
Wanawaso sana.
Lakini maisha ya Cristiano yalianza kutakata pale alipotua Manchester United mwaka 2013.
Okay.
Lakini tukisalia hapo hapo kwa Cristiano, tunaambiwa mahakama moja ya Korea Kusini imemwambia mwandalizi wa mechi kulipa fidia mashabiki wawili baada ya Cristiano Ronaldo kutocheza katika mechi ya kirafiki ya Juventus kama ilivyotangazwa.
Okay.
Mashabiki waliambiwa kwamba mchezaji huyo wa Portugal, yani Ureno, atacheza dakika zisizozidi 45 dhidi ya ligi ya K mwezi Julai uliopita. Lakini hakushiriki katika mechi hiyo kama ilivyotarajiwa. Kwa hiyo waandalizi ambao ndo wanaitwa The First wameagizwa kulipa euro 240 kwa mashabiki hao wawili.
Okay.
Unajua hata hapa Tanzania unaweza kuambiwa msanii fulani ambaye anapendwa sana atakuwepo, ukaenda tu kwa sababu ya yule msanii,
Ataperform.
Okay.
alafu asipotokea una mind.
Mtazamaji wa Jamvi Online TV, asante sana kwa kuendelea kutufuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Endelea pia kutufuatilia Jamvi Online TV, Instagram, wakati huo pia Jamvi la Habari, Twitter pamoja
Instagram.
na mitandao mbalimbali hususan YouTube channel yetu.
Lakini pia tuna gazeti.
Lakini pia kusoma gazeti letu kila siku asubuhi itakuwa ni vizuri zaidi. Mimi naitwa Kivumbi maarufu, nilikuwa na wenzangu Lulu Ringo pamoja na Zoo Katoto Zoo.
Katoto Zuu.
Tumalizie hapo Katoto Zoo. Asante pia kwa crew yetu, kwa nyuma ya kamera Santro,
Birthday boy.
birthday boy,
Anajiita Cristiano Junior.
Maji yanamuhusu leo.
Director ES. Wakati huo pia asante pia kwa crew nyingine Feti. Sinajua nani.
Nitasimama kama nguzo ya umeme nampa shukrani ya nini?
Asante pia na crew nyingine kwa Lema Kivumbi, manake pia Asante sana, tukutane kwa wakati mwingine.
Kesho asubuhi tutakuwa wote. Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.